Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba Jumanne yako inaendelea kwa njia iliyo shwari kabisa. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yanazidi kujiri katika taifa letu la Kenya. Majeshi ya KDF yameweza kuchukua projekti aina ngapi? Aina nne kutoka kwa serikali ambazo zilikuwa chini ya usimamizi wa serikali ya Bwana Ruto na kuamua wao wenyewe kuweza kuzisimamia. Je, ni kwa sababu gani ambayo imeweza kusababisha mpaka wanajeshi hawa kuweza kuchukua projekti ambazo zinasimamiwa na utawala wa Bwana Ruto? Hilo ndilo nataka niweze kukueleza. Je, kuchukuliwa kwa projekti hizi kutoka kwa utawala wa Bwana Ruto kutaleta impact gani hapa nchini? Hilo ndilo jukumu langu la kutaka kukuweza kukufahamisha kile ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya, kile ambacho nakuomba kama wewe ni mgeni, kama wewe ndio siku ya kwanza kuweza kujiunga nasi, tafadhali chukua sekunde hii moja uweze kupiga subscription, kwa sababu tunasema kwamba ni road to 40,000 subscribers. Ukishapiga sub, bonyeza kengele ili kipindi ambapo tunaweka matukio unayapata kwa njia iliyo mufti kabisa, ama YouTube peke yake inakunotify kwamba Kenyan Media umeweza kuweka matukio hapa. Upande wa kushoto, mtazamaji wangu, kama unataka kuweza kutusemeza, kuna nambari hapa hivi unaweza ukatusemeza kupitia kwa njia ya WhatsApp, unaelewa? Alafu ukiwa unataka kutupea credit hata ya 20 bob, 30 bob, unaweza ukatupata kutoka hapo ili tunaweza ama tuweze kupata datas. Alafu nakuomba mtazamaji wangu share kuelekea kwa group nyingi ili watu wengi waweze kupata kile ambacho kinaendelea hapa nchini. Umeweza kusikiliza jinsi ambavyo title inasema hapo, breaking news, KDF now set to take over these important facilities in Kenya today, government announces. Umeweza kuona utawala wa Bwana Ruto umeweza kulazimika sasa kuweza kupeana some projects kuelekea kwa majeshi ya Kenya KDF. By the way, wacha nikuulize mtazamaji wangu kama unalijua hili, KDF ndio military wa Kenya ama vipi? Tusemezane tu kweli, is it KDF ndio Kenya military ama Kenyan police ndio Kenyan military? Which is which? Ni nani mtazamaji wangu? Kama unalielewa hivyo tuambie hapa hivyo ili tuweze kusemezana. Sasa serikali imeweza kulazimika kuweza kupeana projekti kuelekea kwa majeshi ambayo yanasimamiwa naye Francis Ogolla. Wakenya wameweza kuchangamkia hicho kitu aje. Unajua kipindi ambapo Wakenya waliweza kuona kwamba KDF set to take over this from Ruto. Hey! Wakenya wengine walianza kusema kwamba mapinduzi yamekuja Kenya, mapinduzi yamekuja Kenya. Unajua kitu ambacho kimeweza kusababisha mpaka wananchi zaidi wanaanza kusema mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi ni unasema tu kwamba gharama ya maisha, mtazamaji wangu, ni kubwa hapa nchini. Unakuta kwamba mtu bwana hata kumiliki chakula kama sasa hivi unakula milo miwili kwa siku wewe ni shujaa. Yaani nikimaanisha kama unakunywa breakfast alafu kule na sapa, wewe ni shujaa. Kwa sababu kuna wengine ambao wanapata hata sapa peke yake. Mtu anaamka tu anasema ah, wacha tu nitembee nitafute kazi. Kitu kingine ambacho umeweza kusema ni taxes ambazo zimeweza kuongezwa, kitu ambacho kimeweza kusababisha Wakenya wakaweza kuchangamkia wakadhani kwamba ni majeshi yameweza kuchukua uongozi kutoka kwa Bwana Ruto. Kitu kingine ambacho kimeweza kusababisha Wakenya kuweza kusema kwamba maybe kuweza kudhani kwamba ni mamlaka yameweza kuchukuliwa kwa utawala wa Bwana Ruto ni bei kubwa ya mafuta hapa nchini. Wakenya wengine hawajawahi pewa ajira, ajira zinapeanwa kiukabila. So walikuwa wanadhani kwamba ni serikali imeweza kunyang'anywa mamlaka kabisa. Umeweza kusikia? Lakini kile ambacho kimeweza kujiri ni kwamba majeshi yameweza kupewa some projects. It's reported by Nation KDF is now set to take over the constructions and renovations of stadia in Kenya. Umeweza kusikia? Sasa inaitwaje? Stadium inaitwaje kwa Kiswahili? Mahala ambapo maybe shughuli za kiserikali zinafanyika hapa nchini. So stadium zote hapa nchini zimeweza yani some of the stadiums hapa nchini zimeweza kuchukuliwa na uongozi wa KDF hapa nchini ili kuweza kuhakikisha kwamba zinaundwa kwa njia iliyo mufti kabisa. Among these Stadia that will be taken over by the KDF is Kasarani. Umeweza kusikia Kasarani National Stadium imeweza kuchukuliwa rasmi na wanajeshi wa taifa la Kenya. Nyayo National Stadium imeweza kuchukuliwa rasmi na wanajeshi wa Kenya. Kipkeino Stadium that is set to be renovated, nayo imeweza kuchukuliwa rasmi. On the other hand, KDF is going to take over the construction of Talanta Sports City. Kuna project fulani ambayo inataka kuanza hapa nchini ambayo inafahamika kama Talanta Sports City. Hiyo project ilikuwa inasimamiwa na serikali, lakini inaonekana kwamba kuna kitu ambacho kimeweza kugunduliwa. Badala ya kuweza kupea wafanyakazi wa serikali ama wasimamizi wa serikali waweze kusimamia hii projekti, wakaweza kuamua kupea wanajeshi wa taifa la Kenya. Hilo ndilo jukumu langu, nataka niweze kukuelimisha kabisa. Umeweza kusikia? So kulingana na gazeti la Daily Nation wakaweza kusema kwamba in what could transform the sports facility in the country, the government is set to hand over the constructions and renovation of four stadia to the Kenya Defence Forces on Tuesday. Hiyo nimekuambia Kasarani, Nyayo, Kipkeino pamoja na hii ambayo inaitwaje Talanta Sports City. Najua ni kitu gani mtazamaji wangu kimeweza kufanya mpaka wanajeshi ama ukipenda Kenyan military kuweza kuchukua some project kama hizi kutoka kwa utawala wa Bwana Ruto. Unajua katika upande wa wanajeshi ama wanajeshi hamna kitu ambacho kinaitwa corruption. Lazima uweze kujua hivyo. Wanajeshi hawananga kitu ambacho kinaitwa corruption. So wao wakichukua, kama wameweza kupewa milioni 90, tuseme for example ziweze kurenovate uwanja wa Kasarani Stadium, hizo milioni 90 zitatumika zote. Ama maybe tuseme kama walikuwa wameapproximate 90,000 million za kuweza kuunda nini za kuweza kuunda ama 90 million za kuweza kuunda kitu ambacho kinaitwa Kasarani, maybe zikitumika 50 million, zile 40 ambazo zitakuwa zimebaki, wanajeshi wataamua kurejesha kuelekea wapi? Kwa serikali, kwa sababu wao wenyewe ndio wanamiliki utawala hapa nchini. Unajua Bwana William Samoei Ruto hata yeye ako chini ya majeshi, ako chini ya majeshi, ako chini ya majeshi ambayo inasimamiwa na Francis Ogolla. Hivyo tuseme for example waweze kutumia milioni 50, wataweza kufanya nini? Wataweza kuacha zile 40 ambazo zitakuwa zimesalia, wataweza kuzirudisha kwa serikali. Kwa hivyo corruption itakuwa imepungua, unanielewa? Corruption itakuwa imepungua. Alafu kitu kingine ambacho kimeweza kusababisha wanajeshi kuweza kuchukua renovation pamoja na construction of some of the stadiums hapa nchini Kenya ni kwamba wao wakichukua projekti hakuna kusimama oh, eti kwamba wameweza kukosana na wafanyakazi, wameweza kukosana na contractors. Mara contractors, mtazamaji wangu, wanasimama kwa sababu hawajailipwa. Unajua, acha nikwambie, serikali saa zingine, unajua kipindi ambapo inachukua some of the projects kuweza kuunda, unakuta kwamba contractors wanaunda alafu kidogo wanafika njiani wanasema kwamba hawajailipwa na serikali, so inabidi kwamba wanaachisha kwanza. So hawa wanajeshi wakiwa wamechukua hizi stadium zitaweza kuundwa kwa wakati, contractors watakuwa wanalipwa kwa wakati, na hakuna kitu kingine ambacho kitakuwa kinasimama kipindi ambapo watakuwa wanaunda. Reports say that the government has decided to do so ama to do this as they are very optimistic that they might be named as the one of the countries that will be hosting AFCON games come 2027. Kitu ambacho niliweza kukuelezea kwamba wanajeshi wakiwa wamepewa hizi projekti zitakamilika kwa wakati. Nimekuelezea wale contractors hawatakuwa wanalalamika, oh, simiti imeweza kukosa, nyasi ya kupandwa imeweza kukosa, workers hawajalipwa. Watakuwa wanalipwa kwa wakati na projekti zitakuwa zinaisha kwa wakati. Kwa hivyo wakaweza kuamua kupeana kuelekea kwa wanajeshi kwa sababu wako na imani kwamba ifikapo mwaka 2027 huenda wakaweza kupewa taji la kuweza kuandaa mechi za AFCON katika taifa la Kenya. Na nielewa. Kwa hivyo wakiwa wamepewa wanajeshi wako na hopes kwamba hii miaka ambayo iko hapa katikati mpaka 2027 kabla hatujaweza kuingia kwa uchaguzi zitakuwa zinakamilika kwa haraka tena zaidi.
Unanielewa mtazamaji wangu? Na Mwamba will then move to Nyayo National Stadium, Moi International Sports Center almaarufu kama Kasarani to hand over for renovations at 11. Umeweza kuona? So nimeweza kukuelezea kitu ambacho kimeweza kufanya wanajeshi wa taifa la Kenya wameweza kupewa hizo projekti, wameweza kuzichukua rasmi, kwa sababu lazima uwazi utapatikana. Hakuna yule ambaye atakuwa analalamika, oh, mimi sijaweza kulipwa pesa zangu za wiki jana, mara mimi niliweza kuambiwa nitapewa nyongezo sijaweza kupewa. Mara utaweza kusikia, oh, pesa ambazo zilikuwa allocated kuelekea kwa uwanja wa Kasarani ama Nyayo ama ya Kipkeino ama Talanta Sports Center zimeweza kuporwa. Hautaweza kusikia vitu kama hizo. So uliweza kusikia kuna uwanja fulani sijui kuna hizi project kama hizi za Kimwarer, Arror, kuna uwanja fulani ambazo zilikuwa zinapaswa kuweza kuundwa, lakini waziri wa fedha kipindi cha Uhuru Kenyatta kama vile Hillary Kosgei akaweza, Hillary Kosgei ama Hillary Rotich, not Hillary Kosgei, Hillary Rotich akaweza kutoroka na pesa za projekti. Hivyo ndio maana wameweza kuamua kupeana kuelekea kwa wanajeshi, kwa sababu uwazi utakuwa, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitakuwa kama corruption, kwa sababu watu hawatakuwa wanasusia kuchapa kazi. Umeweza kuniona mtazamaji wangu, kitu hicho Wakenya wameweza kuchangamkia zaidi, huku Wakenya sasa wakisema kwamba ingekuwa ni vizuri kama projects za kuweza kuundwa kwa barabara hapa nchini zinapeanwa kuelekea kwa wanajeshi, kama project za kuweza kupunguza gharama ya maisha hapa nchini zinapeanwa kuelekea kwa wanajeshi, kama vile project ama ukipenda shirika la KRA la kukusanya ushuru hapa nchini ambalo Wakenya wameweza kusema kwamba limeweza kujawa na kitu ambacho kinaitwa corruption, kwa sababu zile pesa ambazo unatozwa be sure sio zote ambazo zinaelekea kwa serikali. Hiyo ni kitu hata wewe unajua, sio zote ambazo zinaelekea kwa serikali, zingine huwa zinaporwa na hao wafanyakazi wa hapa ndani. Ndio maana unasikia Wakenya wanasema kwamba project kama hiyo ya ukusanyaji wa ushuru hapa nchini ingepeanwa kuelekea kwa wanajeshi wa Kenya, mambo yote yangekuwa nywee, yangekuwa yametiki. Kwa hivyo umeweza kusikia Bwana Francis Ogolla ambaye ni mkuu wa majeshi hapa nchini military ameweza kupata jukumu sasa. Utakuwa unamuona mara ndio hiyo Kasarani, ndio yule Nyayo, ndio hiyo Eldoret upande wa Kipkeino Classic, ndio yule upande wa Talanta Sports Center, kipindi ambapo project zitakuwa zinaundwa hapa nchini. Unanielewa mtazamaji wangu? Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya mwanajeshi kuweza kuamua sasa kuchukua hizo projekti kutoka kwa serikali ili kuweza kuhakikisha kwamba wanazisimamia na bila shaka mambo yaweze kuwa yameweza kutiki kwa njia iliyo mzuri kabisa. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni kupitia kwa kitengo cha commenting section, na ikiwa unataka kuwasiliana nasi usisite, wasiliana tu nasi kupitia kwa kitengo cha commenting cha WhatsApp kuniradi, hata kitengo cha commenting section, kwa sababu mi hupitia SMS zenu. Narejea na mingi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8